Mahali ambapo pana shida. Mandisi korobosho. Endelea kuomba. Kumbuka tunachoomba. Siombei wagonjwa, ninaombea ulichopeleka kwa Bwana. Sasa kama kuna ugonjwa umekukwamisha, ndio unasikia nikitaja. Usije ukafikiri sijajua kwamba wagonjwa wapo. Najua. Lakini cha msingi kujua Mungu ameachia upako wa jinsi gani kwenye semina, na wagonjwa wanaponea humo. Lakini kazi yangu kutii upako ulioko kwenye madhabahu. Kwa hiyo uwe na amani kabisa, nenda mbele za Bwana. Kile ulichokabidhi kwa Bwana, kabidhi kwa Bwana. Kama ulikiombea jana, kiombea tena siku ya leo. Mwambie Mungu, nina kipawa hiki, nimesoma mpaka hapa, nina kiwanja kimoja, nina viwanja viwili, nina shamba, nina gari. Mweleze Mungu. Haya ni maombi muhimu hujawahi kuona. Alafu kaa mkao wa kupokea wazo kutoka kwa Mungu, kama vile Mungu alivyomtembelea yule mama mjane kupitia kwa Elisha. Mungu akupe mawazo, akupe mawazo, akupe mawazo. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya ukuu wako na nguvu zako na neema yako iliyo kuu. Asante kwa sababu wewe ni Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Maombi haya tunaweka mikononi mwako e Bwana, yakiwakilisha chupa za mafuta za watu wako na mahitaji mengine ambayo watu wako wameweka hapa Dar es Salaam na katika mikoa mingine. Mungu, naomba wakumbuke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Wengine ni wagonjwa, wengine wana shida mbalimbali, lakini e Bwana, tunachotafuta kwako, hizo chupa za mafuta ziwe na msaada e Bwana katika maisha ya watoto wako, na kile ambacho watoto wako wanakabidhi kiwe na msaada kwao e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amesoma lakini kisomo hakijamsaidia. Mungu, ninaomba upokee hicho kisomo chake katika madhabahu yako katika jina la Yesu. Ana viwanja lakini havijamsaidia, pokea kwenye madhabahu yako. Ana nyumba lakini hazijamsaidia, pokea kwenye madhabahu yako. Ana viwanja lakini havijamsaidia, pokea katika madhabahu yako. Au vimemsaidia kidogo, katika jina la Yesu. E Bwana, ongeza ujuzi wa fikra zake ili uweze kumsaidia e Bwana vizuri zaidi katika jina la Yesu. Nguvu zako na uponyaji upite katika magoti ya watoto wako hawa Bwana, na katika mifupa yao na kuwaponya e Bwana katika jina la Yesu. Pepo la udhaifu achia kabisa, achia kabisa miguu yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Achia damu yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Maana wewe ni Mungu mponyaye. Ponya macho yake e Bwana mahali alipo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ponya kifua chake na moyo wake mahali alipo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Maana wewe ni Mungu uliye hai, maana wewe ni Mungu uliye hai. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa sababu wewe ni Mungu unaendelea kusikia mambo yote haya tunayoomba e Bwana katika madhabahu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Na watu wote tuseme amen. Makofi kwa Bwana Yesu. Hallelujah. Glory to God, glory to God. Glory to God. Mnaweza mkarudi kwenye nafasi zenu. Jesus. Kwa wale ambao wako mbali, kuna msichana alikuja hapa, mguu wake umepata shida,